Wageni wote, marafiki, all the way from US. Hey, hata munera Kiptayat. Tunibwata Mungu komaiweka US. Watu wote ambao wamefika sherehe, naomba niwasalimu kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Fanya hivi, haleluya. Sitawaambia mimi ni nani, nitaongea kwanza dakika 10 nimalize. Nilitazama hapa na nikaona, nikasema hole, hii iliundwa lini? Hii ni miti ama ni forest? Lakini Cheruto utai tufanya vitu. Hii ni nini sasa? Yaani unajua kila sherehe iko na style yake. Na mimi nilisema ukifika sherehe ya mtu, style up. Ukiona sherehe haikupambi, njia iliyokukuleta. Ukifika sherehe ya mtu ukipewa kiti, keti. Watu wakiimba, watu wakiruka, watu wakicheka, watu wakilia. Sasa sherehe hii ni ya ajabu sana na mimi nimefurahi. Haleluya. Wengine wanasema kwa wale ine ana maine. Habari ya hapa? Walisema mlima imeteleza, lakini aki Mwangi umetelezea tu hapa. Lakini Mwangi hata wewe kweli. Hey, Cheru, we lakwete. Uchomune lakwete. Ndio ole mie. Karan ole karan. Anyiny ole anyiny. Kocham mio. Okay, tunasema karibu nyumbani Mwangi. Sherehe tunayo wamama, shika mkono. Nikisema sherehe tunayo hatuna, unasema tunayo. Hata kama yako imeanguka, mimi sikukuwa mkigongesha, shika mkono hivi. Sherehe tunayo hatuna, unasema tunayo. Hata kama yako ilivunjika, shika mkono. Wase muache hiyo, mtavunjika, wachana naye. Wase tu weka zero balance. Weka mkono wa mama, sherehe tunayo hatuna. Hey, hata kama shida imekugonga wewe peleka. Sherehe tunayo hatuna? Tunayo. Hey, Yesu. Tunataka kupongeza dada yangu Cheruto kwa kutuletea sherehe nyumbani. Ulikutana wapi na nani? Ng'ambo. Nimeambianga wasichana mtoke nyumbani. Oneni sasa. Sasa ukijifungia mlango na ushinda hapa Ziwa, utapata bwana wapi? Toka nje upate bwana. Hey. Yaani mtu anaenda US. Badala angerudi na dollars, anarudi na dola na bwana. Hey. Jehovah man. Hey, lakini kuna Mungu, kuna Mungu ya kila mtu. Cheru, kongoi we lakwani, kuja tukupigie makofi. Kuja mama. Kuja tukupongeze. Po. Amefanya hajafanya? Kutuletea sherehe kama hii. Area hii. Hii boma. Po. Nyonye lakwani. Chamune lakwani, woi tenden Kiptayat. Kuja, tunasema karibu Kenya, karibu Kenya. Kuja pole pole. Sherehe ni yako. Mtu akiwa na haraka. Ngoja DJ. Ngoja DJ, sherehe ni yako Cheru. Nataka ufurahie. Kama mtu hakupata mchele, aende anunue gunia. Iko sawa? Kuja hapa. Chochote isikusumbue kwa hii sherehe. Hii ni sherehe yako. Kuja pole pole, chamune. Lakini Mwangi ulipata bibi bro. Haki ya Mungu, kama hukuangukia, uliangukiwa. Wananchi mnasemaje? Ama waliangukiana? Na ukiona yako aliangukia wewe ama uliangukia? Kuja, kuja ndugu yangu Mwangi, just come my brother. Just come and shake my hand. Hey, Jesus. Watu wanapatanga bwana. Kuja ndugu yangu. We, umaiangalia bwana ya mtu mpaka unasema, "Ni vibaya bibi." Kuja ndugu yangu, karibu sana. Karibu Kenya. Welcome to Kenya. Welcome to Kenya. While you are away, ngakona petenet. While you are away. While you are away. Nani? Okay, wacha niwache fitina. Naona akina mama nani wanataka hiyo fitina. Weka mkono mbele. Rudisha nyuma. Yeah, toma tumdara. Weka mbele hata kama we ni, weka mbele. Wachoyo muweke mbele. Rudisha nyuma. Hiyo ni ya Mwangi. Ngoja mama. Mwangi, pongeze my brother. Sasa ulipopima kabisa ukaona we ni mweusi. Ukapima, ukasema ulete brown. Haki ya Mungu, wacha nikuambie vile mnakaa kwa hii sherehe. Mnakaa capsules. Najua capsules, ile dawa capsules, kichwa ni nyeusi, alafu hapa chini ni red. Hamuoni capsules hapa ama ni mimi peke yangu? Sasa shida ya capsules, huwezi kata nusu umeze, lazima umeze yo, weka mbele. Ya capsules wenyewe, rudisha nyuma, wekelea.
Ya pili. Hey, yani kuna wala hawashiki network. Si nikisema mbele ni hivi. Yaani mpaka mashida ya kwako unaleta sherehe ya matajiri. Peleka sita yako mbali, weka mbele. Rudisha, wekele. Twende ya pili. Wewe, twende. Chomune, woyane. Amerika, kotab leket, komutwech Cheru, komoyo. Ngebe mama. Ketes. Twende ya mwisho. Thank you so much, my sister. Hiyo ilikuwa yako. We appreciate you. Munipige picha. Sikusi Cheru, sikusi, sijakusa. Hata nyinyi mnaona sijakusa. Sijakusa. Sasa nataka tupigie Cheru makofi kwa kutuletea bwana yake. Lakini ulioa bibi mrembo tu. Hata kama hutawin vitu vingine ndugu, umewin urembo. Tulisema kama umekaa na bibi miaka 10 na bado mkiangaliana hivi, sura yake inakuchekesha, you need to be celebrated. Wacha taona kama kuna watu wa kusherekewa. Nikifanya chapia Cheru moja, twende. Thank you so much Cheru kwa kutuletea bwana yako. Ubarikiwe sana. Sasa naomba uescort kidogo. Pole pole ki America style. Oi kate kwa wote newe Mungu. Lakini hii ngote gunoni ile tita. Hapana, naenda mbele ya bibi. Ay sawa tu muachane, achane. Wewe enda ndugu, enda. Kuna watu tatu nataka kupongeza kabla sijaongea. Wale wote walisimamia sherehe. Ni karama kununua suit na sio wewe unaoa. Kama umesimamisha sherehe, umenunua nguo. Hata wengine ndoa imekwama, lakini alinunulia Mwangi suit. Si mubarikiwe. Sijasema nyinyi, lakini mbona mnakaa suspect? Yaani kuna wengine hata aongei na bibi kwa boma, lakini alipima suit. Unajua hiyo ni kumaanisha even if mine is problem, I will celebrate yours. I want to celebrate you guys. Oh my goodness. Kama ulipima nguo kwa sababu ya hii sherehe, jipigie makofi mbili, moja, mbili. Kama ulirudia nguo ya sherehe nyingine hapa, piga moja. Kama ulivaa bora uhai. Yaani unatuletea sherehe nyingine hapa. Wale mmepima nguo kwa sababu ya sherehe, ndoa yako haiendi vizuri, lakini ukapima mpaka ukafanana na sherehe, mubarikiwe sana. God bless you my dear ones. Hata wengine labda huna ndoa, lakini ukasema wacha nisherehekee ndoa, labda yangu itafika. We say clap for others until yours. Amen. Watu ya pili nataka kufurahia kusherehekea hapa ni mtu amevaa Kimasai na si Masai. Kuja hapa ndugu, kuja. Unajua huwezi kututesa sana. Tunajaribu kutafuta uruga na urugi. Ndugu, nilifikiria wewe ni Masai ya Mungu. Unajua Wamasai wanaruka, wanarukanga juu mpaka wakirudi chini wanaruka kila kitu mpaka wanaruka mimba. Salimia Wamasai mahali huko, lakini hii dunia nilifikiria ni Masai kabisa. Nani alifikiria ni Masai? Kuna vitu ukinotice tu kwa mkutano unaangalia, si ni kweli? Watu wa mwisho nataka kucongratulate ni videographers. Videographers, unajua watu wanasimama kutoka asubuhi mpaka jioni. Anatafuta ucheke ndiye akukaribia. Na videographers pekee yao wanaruhusiwa kukuwa na picha ya mrembo kwa simu na anaambia bibi hii ni kazi hii. Na kumbe pia anaruhusiwa kusumu mtu yeyote amependa kwa mkutano. Naomba mtanisume. Sasa kwa sababu ya wakati nimepewa dakika chache na chulishwa wageni wanatoka mbali. Si ni kweli? Mimi ni yule ninaongea kwa sherehe. Nitawaambia mimi na ama nichiseme. Niseme mimi naitwa Pastor Daktari Salina Jelimo Cheruiyot Wekesa. Nilizaliwa Baringo, nikaolewa Western na ubiri Nandi. Huko na siasa ingine. Nataka nipongeze Cheruto na mimi na watu wengine. Nilisema wale wa mama wamevuka kabila yake kuolewa na kabila ingine, hawa wa mama wanafaa kusherekewa. Maana wamama peke yake dunia hii ndio hawana ukabila. Akipata Turkana, apate Mkikuyu, kwa kuvunja mipaka ya ukabila. Na nikasema Kenya hii tunafaa kusherekewa. Nilisema ipelekwe bunge, idiskasiwe na ipitishwe. Tukue kwa Kenya na kitu inaitwa International Intermarriage Day. Unafikiria kufanya mapenzi na Kiswahili ni rahisi? Najua wewe umeoa Mkikuyu mwenzako. Sisi tunang'ang'ana. Wewe unafikiria mnafanya mapenzi mpaka mtoto anazaliwa na Kiswahili. Sasa ile umekasirika unasikia aliambia ne kurui, sasa hakuna kurui kwa Kiswahili. So we are saying, Cheruto, we celebrate you. You have break the barriers. You have shown us we can go beyond the tribe. This is love beyond the tribe. Hallelujah. Na nimeambiwa wanaishi America. Po, tayari. Tunibu atachoba. Hii ni upendo beyond the seas. Unajua wangekuwa hata na ruhusa kusema koita yao ifanywe kwa simu. Na hakuna kitu mngepinga. Makokula kwani heshima ule. Mtu kuleta bwana yake. Angesema omelikuwa nyeko kuker TV. Tungeangalia. Lakini Cherono huyu Mwangi wakasema watu wakule sherehe nyumbani. Tuwapigie makofi tafadhali ninapomaliza. Kwa sababu hao wako mbali, wacha tunisaidie hawa mambo tatu. Ndugu yangu, unajua Kenya kukiwa na shida mnaita familia wasuluhishi. Sasa mnaishi Amerika. Nitakupea tu njia tano ya kusuluhisha mashida, maana sisi kitambo tupande ndege ndio tusuluhishe maneno yenu, tabu itakuwa mingi. Lakini huyu mtoto nimependa. Yaani yako dunia yake na. Unaitwa nani? Unaitwa AC. AC gani? Ya ile ya gari. Oh. Ngoja, ngoja. Uko wapi sai? Nini inaendelea hapa? Kuna nini hapa? Iko nini hapa hii sherehe? Kuna nini hapa? Huyu bora uhai. Wale pamoja la kwanza. Wewe. Yaani anajiendea anasema kwera hata kama imekuwa jioni. Nini muendelee kukuwa na stress? Mimi napenda tu. Haya, asante sana. Haya. Mama yake, tangazo, tangazo. Mtoto amepotea. Njia saba ya kusuluhisha mambo yenu, my sister, we say we disagree in marriage to agree. Na sababu hatuna watu wa kuwasuluhishia shida huko ng'ambo, nisaidie tu nikueleze my sister. Tunasema ndoa ni kama gari. Nyinyi wawili you must maintain. Kabisa. Unajua ndoa ikivunjikanga, nani ni suspect wa kwanza ndoa ikivunjika? Ndoa ikivunjika, yoko metage kapchi. Watu wakiwachana, suspect ya kwanza ni nani? Ni hao wenyewe. Haikuangi hao wenyewe. Kuna mmoja anasema dada alikuja nyumba. Ni nani? Sasa ndoa ni ya wawili. For marriage to move forward, you must maintain the two of you. Iko sawa my sister? Na tunasema respect kwa ndoa ni kama steering ya gari. Kwa hivyo mkitaka kuingiza gari kwa mstudi, mkosane na muache heshima. Tunasema heshima iwekwe mahali pake. Iko sawa my sister? Sasa njia ya kusuluhisha issues, mkiwa tuna issues yenu, njia moja we say we disagree to agree, but we say when there is a problem, attack the problem, not the person. Wakati shida imetokea mkiwa Amerika, sisi hatutakuwa, mimi nitaenda saa hizi. Kukiwa na shida, don't attack each other, attack the problem. Unasikia my sister? Before ufikirie nataka kunyoa, tafadhali tafuta shida hii iko wapi. Watu wengi wanauana, baadaye wanasema hata haikuwa serious. When there is a problem, my brother, attack the problem, not the person. Na siku hizi wanawake hawachapwi. Kama ingekuwa ni mchana, ningekuambia njia nne ya kuchapa mwanamke. But kuna wale wataweka in action. So nimewacha hiyo siasa. Number 2, wakati mume disagree. So, sababu watu disagree, right? Tunasema kama hamjai kosana na mtu yako, kuna mmoja anadanganya. One is pretend. Nani hajai kosana na mzee yake siku moja? Nani mzee hajai nyamaziwa kwa boma? Mpaka mzee aone kama atakuseka kule mama Henry. When there is a disagreement, my brother, we say lower your voice, especially to my sister. Wakati mmekosana, tafadhali wacha kushautiana. Kama kuna kitu wanaume hawapendi ni kushautiwa. Maana analemba.
Mwanaume akishautiwa anafunganga gate valve. Anakuangalia tu kama drama, kama video. Na unajua research inasema hii watu wako na mwili kidogo wanakasirikanga haraka. Sijui kama ni ukweli. Sisi wenye tuko wanono hivi kitambo hasira ipige kwa mwili yote inachukuanga muda. My sister, when you disagree, please. Nakuomba, sijui tabia yako lakini lower your voice. Na tulisema wamama, kama bado mkikosana na mzee bado unaitwa babe kwa argument. Wakati mnagombana kwa nyumba bado unaambiwa my babe come sweetheart, ujue bado uko safe. Kama kwa disagreement bado unaitwa babe, hiyo ndoa bado inasimama. Lakini kama mmekosana sasa, we ujue mambo imeanza kuharibika. So when you disagree, my sister, in your family, please lower voices. Don't shout to each other. You know, when you shout, unaongeza stress, hasira juu ya hasira. Sasa my sister, ni kama maji ina boil alafu unaongeza moto. Tafadhali, ikiwezekana wakati mmekasirikiana, lower your voice. And that comes to you, my sister. Wakati tu unasikia kupiga nduru, just lower your voice. Na hakuna watu wamewahi pigana wakiwa wanaongea polepole. Kweli rongo? Mnapigananga wakati kila mtu anapiga nduru. Unajua wakati watu wanapendana, karibu namaliza, hata mkiongea polepole mnasikizana. Nakumbuka mkianza ndoa yenu, ulikuwa ukimwambia kwera. Hata mko mnaongea ilikuwa signs. Mlikuwa mnaelewana. Wacha mkosane. Mko hapo umepiga nduru lakini hausikii kama anasikia. So when people disagree, their hearts are far from each other. Lower the voice. Don't shout to each other. Sisi hatutakuwa Amerika, mtapigana. Kukiwa tu na nini, msipigane nduru. My sister, iko sawa. Usirushe vikombe uvunje. Tulia tu, breathe in, breathe out. Number 3, we say when there is disagreement, take break. Mwangi, hao wazee wa Kalenjin sijui kama walikuambia. Wakati mmekosana na mama, usiendelee kukaa hapo. Maana mama ataendelea kuingiza maneno na stress, hasira inapanda na Mungu wa Amerika. Tunaomba ukiona imeboil sana. Dawa ya wakati maji imeboil sana unafanyia nini kuni? Unatoa kuni. Wazee wa Kalenjin wanajua ALK. Unaenda pole pole, enda futa hewa, rudi baadaye kuja suluhisha. Sasa shida ya wazee wengi wanaendanga wakiendanga, hawakuji kusuluhisha hiyo kitu. Na ndio unapata mama anasema itaishaje kama haikuongelelewa? Amache keng'alale en gaa. Tuguk chekiyou. Mzee hata hakumbuki, kumbe alipotoka gate hivyo ndio vile alienda. We say when you avoid a mistake, you have not solved the mistake. So when there is a problem, my brother, kidogo una take breathe in out. Because mkigombana kwa nyumba, mtachoma nyumba. Na Amerika nasikia ukichoma nyumba unafungwa, sijui kama ni ukweli. Hapa mnachoma na kusema kola linege. Sasa mkiwa na shida, my sister, even you can take a break. I'm not saying you separate. Toka tu kwa nyumba, breathe in kidogo, rudi. Sawa sawa. Number 4, because of time, we say when there is a problem, always learn to apologize quickly and sincerely. You know, some people are too big to say sorry. Na kila wamama wanasema aseme tu pole. Nimesuluhisha issue nyingine, mama anasema motinye mnajua sina maneno na hii mtu, lakini aniambie tu. Na mzee anasema nimesema kindani. Mama anasema sitaki hata aniongeleshe mingi, amache koleme. Kweli wa mama ama ni uongo? Mama anasema huyu mzee tu aseme, akiniambia tu nisamee itaisha. Na wasi wanaona hiyo kitu ni ngumu. My brother, don't be too big in your marriage to say I am sorry. Sometimes you are not apologizing, you are not belittling yourself, but for the sake of marriage. When there is a disagreement, don't be too big. So my brother, like na Mwangi ni mtu mzuri. My sister, don't be too big to say I'm sorry. Sawa sawa. When there is a problem, just apologize, because when we become too big in marriage, we will destroy that marriage. And we could wish you people, you live together. And we say finally, listen to understand, not to win. Kuna wamama wanasikiza, elezea kenye iliendelea. Na kumbe ndani ya shagata geza, hii. Eleza, endelea, mkaenda. Sasa unajua wazee wengine ni chini wasema nikaenda setani akaniingia. Na setani ya siku hizi ni kama amegraduate. Wazee wanajua kujiteteanga. Mama, kumbe anasikiza ndiye amalizie mzee. Tunaomba wamama, tafadhali. Mzee akiwa kuna makosa, sikiza, don't not to win, But actually to understand each other. Iko sawa? Na ya mwisho tafadhali, my brother and my sister, when you are in your marriage, please, and this goes to my sister, mukisha sameana, usirudi kufunguanga hiyo file. Wamama wengine wanasema, nilikusamea 204, si ndio? Tukarudi 209, si ndio? Tukarudi 2016. Mimi si chuma, machuma yote. So wanaume wanadharau vitu tatu. Ya kwanza ni kufunguliwa page ya vitu iliyopita. Wazee wanasema tukisameana siishe. Lakini wamama kuna mahali wanawekanga. Mnawekanga wapi wamama? Anasema kabla hajasuluhisha aniambie kwanza kwa nini amerudia. Kwa hivyo when you have solved your issues, don't go back to the past. Don't open the grave that you have buried the past. Wamama wengi wanarudingi kuchimbua ile kaburi ambayo walizika mambo. Let us not resurrect bad things in our marriage. Let us plan new things in Jesus' name. Say amen. Number 2, wanaume hawapendi kuitiwa mkutano yenye hawajui agenda. Usiwahi pigia mzee simu mwambie alo, anataka ufike leo mapema, kuna vitu haiendi vizuri kwa hii nyumba, nataka tupangane. Hiyo ndio siku gari itapata puncture. Hiyo ndio siku pastor ataitana mkutano hakuna. Utasikia mzee anasema, tuliitwa mkutano usiku na wazee hawapendi kuitiwa mkutano yenye hawajui agenda. When there is an issue, usimwambie mapema. Sasa just wait, akifika arelax, akule. After that mweleze shida zako. Sasa wa mama, all right. Namba ya mwisho, wanaume hawapendi kufanyiwa comparison. Mwanaume hawapendi kufananishwa na mwanaume mwingine. Hata saa ile anaendesha gari alafu mtu aovertake kumwambia ona hii mzee. Naona hii mzee vile anaendesha gari smart, na anaenda mbio. Mzee anasikianga akanyange mpaka mabati. Never compare your man with another man. He's unique in his own way. Iko sawa mama? Na wazee nilisema tafadhali tuheshimu wa mama pia. Mrudishange mkono. Mtu anasema hakuna kitu alileta, hii mama alikuja hii boma. Hakuleta nini? Mnataka niharibu? Siwezi haribu sahi. Ati oh, hii mzee ni bure. Si amekupea watoto. Hata kama hafanyi chochote, wacha niongeleshe hao. Nyinyi nimemalizana. Mkifika Amerika msikosane. Hiyo ilikuwa labda muki. Lakini najua nyinyi mnapendana. Najua mlianzia sweetheart, bado mko kwa sweetheart bado. Najua wengine walianzia sweetheart, darling. Wakashuka, kaenda, wakafika mpaka ng'ombe. Mko wapi sasa hivi? Acha tusikie kwa wazee hawa. Kitaunen sweetheart, tobocha nunguno. Mmefika. Mnakumbuka ile masweta imeandikwa king na queen? Wangapi walivaa na bwana yake? Wangapi walivaa? Nimeachana na kina nani, wangapi walivaa ile shati? Hamukuvaa? Oh, kumbe hamuyuko Kenya. Wale walivaa, how is the kingdom? Taitinye sweta, uko na sweta ama ukiona unasema isindwe, nijikute nikivaa. Tafadhali wapendwa, ndoa ni mzuri. Na niliambia watu hakuna kitu tamu kama ndoa. Iko sawa? Yaani watu wanasema ndoa ni mbaya na bado wananona kwa boma. Kama mtu ndoa ingekuwa mzuri hii wa mama yote hii wanono hii akina Rebecca. Tosnigamwa. Mtu asikudanganye ndoa ni mbaya, ndoa ni mzuri. My brother, I know my time is over. So please let us okay. Thank you my brother. Sababu umeniambia hivyo. So ndoa, kila mtu achunge ndoa yake. Mama chunga mzee yako, na wewe mzee chunga mume wako. Na wale wa mama wanasema oh, sijaolewa. Niliona mwingine akitusi mwingine juzi, oh, unaitwa sweetheart, kitu ya shilingi 10, sweetie ya shilingi 10, sisi tumeitwa ng'ombe na hatujastuka, ng'ombe ya 80,000. Watu wakiwa wanapendana waachana kuingililia kati. Ndoa isikuwe interfere. Watu wakitana sweetheart mpaka meno ishe soso. Wakitaka itana ng'ombe ya 80,000 soso. Kila mtu achunge lane yake. Let us take care of marriage and let us pray that our marriage itadumu katika jina la Yesu. Tunabariki ndoa ya Mwangi na Cheruto, tunasema again, muende muonyeshe watu kule America that marriage works. God bless you. God bless Kenya and America.
Asante, pigieni makofi tafadhali. Let's appreciate.